Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mungu nisaidie. Ndugu zangu, malengo ya kuanzishwa kwa idara hizi za vyuo na vyuo vikuu katika matawi yetu ya vyuo ni kuhakikisha sera, taratibu na desturi ya Chama cha Mapinduzi inaweza kuwafikia hasa vijana wasomi katika maeneo hayo. Chama cha Mapinduzi kinatambua uwepo wa wasomi vijana katika vyuo vyetu, na katika misingi yetu ambayo tuliwekewa na mwalimu wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alituambia taifa lolote lenye maendeleo au taifa lolote linalohitaji kukua ni lazima liwe na vijana wazalendo na vijana madhubuti kwa ajili ya taifa lao. Na sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaamini ili chama chetu cha Mapinduzi kiweze kukua na kiendelee kushika dola, mpaka sasa ni chama cha pili kwa ukubwa duniani kikitanguliwa na chama cha Uchina. Ni vyama vyenye historia ambavyo tangu vimeingia madarakani havijawahi kutoka madarakani. Lakini misingi ya Chama cha Mapinduzi imewekwa katika idara zetu za vyuo na vyuo vikuu, imewekwa katika jumuiya zetu kuhakikisha Chama cha Mapinduzi tunakieneza hadi katika matawi ya vyuo na vyuo vikuu. Sasa misingi hiyo ya Chama cha Mapinduzi, niwaombeni sana ndugu zangu vijana wenzangu, chama chetu cha Mapinduzi kinatambua sana uwepo wenu nyinyi katika vyuo, kinatambua uwepo wenu katika vyuo vikuu na vile vyuo vya kati, na kinaamini kupitia vijana wasomi chama chetu cha Mapinduzi kitakuwa na mawazo yenye uthubutu, mawazo ya kijasiri, mawazo yenye uwezo wa kukivusha chama chetu na kukifikisha hatua ya juu zaidi. Na mawazo hayo mfano wake ni tukio la leo. CCM oye! CCM safi! Na kwa sababu chuoni tupo kwa wakati ule, wakati ukiisha tutarudi uraiani. Kule uraiani tutaenda kukutana na siasa. Niwaambieni, asikudanganye mtu akakwambia chuoni tena, hii ipo na daktari atanisamee kidogo, hasa vyuo vya afya, kwamba hatuhusiki au hatufungamani na masuala ya kisiasa. Aliyoko chuoni sawa, ukitoka chuoni siasa ni lazima. Siasa ni msingi wa maisha. Maendeleo yote unayohitaji wewe bila siasa hayaji. Si tuko pamoja? Jambo lolote lile ndani ya nchi yetu, sio Tanzania tu, hata maeneo mengine, bila siasa huwezi kuona maendeleo katika maeneo hayo.
Sisi kama wana CCM tunatembea kifua mbele, hatuna wasiwasi, hatuna shaka, kwa sababu tunasimamia misingi na imani ya yale ambayo tunaamini katika chama chetu. Kwa hiyo niseme Kwa kuwapongeza na kuwakaribisha na wale wengine ambao hawajajisajili na wale wengine ambao wangependa kuingia katika chama chetu wasiwe na wasiwasi na karibuni sana. Na kwa wale wengine ambao bado wanajisikia uzito, basi tutaendelea kuwashawishi na kuona kwamba wanaunga mkono chama chetu. CCM hoye!
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote, kwa niaba ya wanaseneti wa Taasisi ya Mafunzo ya Afya, Sayansi Shirikishi na Teknolojia Sumve, napenda kukushukuru wewe binafsi, wageni waalikwa na wanafunzi wetu kwa kuacha shughuli zenu nyingi na muhimu na kuamua kujumuika pamoja nasi katika sherehe hii ya kwanza ya kuwakaribisha wanachama wapya kwenye tawi la Seneti Sumve tangu kuanzishwa kwa chuo chetu mwaka 1938. Kwa tendo hili nasema asante sana. Ujio wenu unadhihirisha uzalendo na moyo wa upendo kwa vijana na umoja wa CCM katika tawi la Seneti CHAST. Ndugu mgeni rasmi, tawi la Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Sumve kilianza rasmi shughuli za Seneti tarehe 23 mwezi wa 11 2024 kikiwa na wanachama wawili tu. Hadi sasa chuo chetu kina jumla ya wanachama 121 kati ya jumla ya wanafunzi wote 220. Mwaka wa kwanza hadi mwaka wa tatu wa kozi mbili, ikiwa ni uuguzi na ukunga pamoja na ustawi wa jamii, ambapo kila darasa lina balozi wake na jumla ya wanachama 84. Hadi sasa tayari wamesajiliwa kwa njia ya mfumo wa kielektroniki na zoezi la kuongeza wanachama wapya linaendelea. Malengo yetu kama Seneti CHAST ni kuwasajili wanachama 60 wengine kwa njia ya kielektroniki ifikapo mwezi wa 4 mwaka huu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika utekelezaji wa mipango mkakati, ujenzi wa Chama cha Mapinduzi kwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana na CCM, yapo mengi ambayo tumefanya vizuri na yanaendelea kufanyika kupitia mlezi wetu, ikiwa ni pamoja na yafuatayo. Chuo chetu kimekuwa miongoni mwa vyuo vinavyoendelea kujihusisha na shughuli za chama kwa sheria za idara ya mahusiano ya kimataifa, vyuo na vyuo vikuu toleo la Julai 2021. Kusajili wanafunzi katika tawi pamoja na kushiriki mikutano, midahalo na makongamano kwa ajili ya kuwajenga wanaseneti wawe na uwezo wa kujiamini kuhusu nchi yao na nafasi ya Chama cha Mapinduzi.
Msiwe vijana wa hovyo wa kubeba fedha za watiania, kubeba fedha za wagombea na kwenda kuwagawia vijana wenzenu rushwa ili wamchague kiongozi anayetumia fedha. Kufanya hivyo ni kuwa kijana wa hovyo ambao Chama cha Mapinduzi hakitaki vitu hivyo, na kimesema kwenye imani zake kwamba rushwa ni adui wa haki. Ni aibu sana kwa msomi kuwa kuwadi wa mtiania. Ni aibu sana kwa msomi kuwa kihelehele wa mtiania. Ni aibu sana kwa kijana msomi kununuliwa na mtiania. Halafu unakuta umenunuliwa kwa 10,000 maskini wa Mungu, au 20,000. Nyie ni wasomi, chukua 20,000 gawa kwa miaka 5, kila siku ulikuwa unapewa shilingi ngapi? Yaani mtu amekupa 20,000 umpe uongozi, halafu chukua hiyo 20,000 mwaka mmoja na siku 365 mara 5, chukua na hiyo hela. Maana yake kwa siku alikupa shilingi 1 au senti 50. Wewe si mjinga? Wewe si lofa kabisa. Kwa hiyo msiwe vijana wa hovyo kwa kubeba mabegi ya fedha ya watia nia. Kuweni vijana wenye kujenga hoja, hoja zenye mashiko ambazo zina faida kwa Chama cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla. Kuweni vijana mnaojiamini. Kuweni vijana mnaoweza kujenga hoja yenu na chama kikawasikiliza, mkasema sisi vijana tunamtaka huyu kwa sababu huyu sio mla rushwa.
Sisi vijana tunamtaka huyu kwa sababu huyu ni mchapakazi. Sisi vijana tunamtaka huyu kwa sababu huyu yuko na watu. Sio unakwenda kutoa hoja kwa sababu umenunuliwa. Jitengeni na mtego wa rushwa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Nasema haya kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwatumia vijana kama makalai ya kujengea. Kalai gorofa ikiisha huwa linatupwa mpaka linapata kutu. Mpaka tena atakapojitokeza mtu anasema aisee, na ujenzi wangu na makalai hapo. Ndio yanachukuliwa yanakwenda kujengea. Huenda yasichukuliwe kabisa yakaoza na kupata kutu na yakatoboka. Kwa msikubali kutumika. Kijana, mtu asikutishe. Kijana una uwezo wa kuwa mtu yoyote. Yaani kijana wewe uliyeko hapa leo una uwezo wa kuwa mganga mkuu, si ndio dokta? Kijana unaweza kuwa mkuu wa mkoa, kijana unaweza kuwa mkuu wa wilaya, kijana unaweza kuwa mtu yoyote, unaweza kuwa baharesa kijana. Sasa kwa nini usijiamini tu? Ukajiamini, ukasoma, ikafika wakati ukapambana na mambo yakawa safi. Shida ya kijana kuingia kwenye rushwa na kubebwa na mgombea, shida yake ni hii. Huyu ni mgombea mwenzangu, ni mtiania, na mimi labda ni mtiania. Alafu wewe umeingia mzima mzima kwa huyu mtu. Na wewe bado kijana, una miaka karibu 40 ya kuwepo kwenye hii nchi. Imeenda, umenisagia kunguni kweli kweli kwa sababu yeye amekupatia fedha. Lakini wewe unakuwa, wewe una mambo ya mbele mengi. Kijana ni wa leo na kesho. Kesho utanikuta mimi. Umebeba vyeti vyako. Unasema naomba kazi dokta, naomba kazi. Sema huyu alichukua ghala za yule jamaa afa akanisagia sana kunguni. Kwa ina maana ukijiondoa kwenye hicho kitu ukakaa kwenye mstari, utafanya kwa matakwa ya Chama cha Mapinduzi kutokana na kanuni zake. Nyinyi bado ni wageni kwenye chama. Chama cha Mapinduzi kinayo mambo manne. Cha kwanza, kinafanya kazi kwa mujibu wa katiba yake. Yaani ukiwa kwenye Chama cha Mapinduzi unafanya kila kitu kwa mujibu wa katiba. Lakini unafanya kazi kwa mujibu wa kanuni. Unafanya kazi kwa mujibu wa taratibu za chama. Na mwisho pia unaweza kufanya kazi kwa maelekezo. Tunaelewana? Na nikuombe mwenyekiti, uombe hawa wanachama wapya. Uombe wilayani uzuri, mwenyekiti na katibu wako hapa. Hawa wanachama wapya mjaribu kuja kuwapa mafunzo kidogo ili wakijue chama vizuri.